Yanga anaweza akachukua ndoo ya klabu bingwa.
Ya sumu. We makundi yenyewe ndio unaona ipapatu papatu mpaka sasa hivi tuliwaambia hii klabu bingwa sio shirikisho, na umemsikia mwenye kakili hapo. Ndio kwa mara ya kwanza tunaingia, lakini mara ya kwanza kauli zilikuwa sio hizi. Kauli zao zilikuwa wanakwambia tulicheza fainali shirikisho na mwaka huu lazima twende fainali. Sio nyie mnaishia mwaka robo. Sasa waitafute robo. So waliona robo haina mpango, waitafute robo.
Unajiona unamwona GB64 na timu yake ya Simba Sports Club kwenye finali?
Kwanza nimuulize swali moja. Nimuulize swali moja. National vipi sasa, unga au sio unga? Maana walisema National unga wakati anatoa sare na Simba. Wao sasa National unga au sio unga?
Lina.
National Al Ahly ni timu kubwa. Ukiangalia ni bingwa mtetezi, klabu ambayo imechukua makombe hapa, when you talk about Africa, makombe mengi. Ni nani ile National Al Ahly? Kwa nini isiwe timu nzuri?
Lakini mliwapa salamu ya tano. Yaani nilikuwa nikiongea na nyinyi mnasema tunawapa salamu ya tano.
Mimi sikusema, useme wengine waliokuwa wanasema hawajui football ni nini, but me I didn't say.
Huyu huyu Lina huyu wakati tunatoa sare, mwenendo wakati tunatoa sare hapa hapa, akasema National Al mbovu. Kwa hiyo wale wakija kwa sababu wametufunga sisi tano, mimi nikamwambia jamani hizi tano mmetufunga kichawi chawi. Kama utamfunga Belouizdad na utamfunga National, mimi nitakuvalisha crown kwamba wewe ni mkubwa kweli, tano ulinifunga kihalali.
Clown huyu ana nini?
Lakini mwisho wa siku
Ananivaisha nini?
Crown.
Clown 50,000 nimemshinda tu.
kiko wapi? Tayari National kaja kuchukua pointi pale pale, katoa sare tena, sare yenyewe analazimisha yeye.
Lakini pointi moja akachukua.
Sisi National tumetoa sare mpaka Cairo kwao, sio hapa, mpaka Cairo.
Na wanaweza wakaenda kwao pia wakatoa.
Sumu, sumu.
Na tunaweza tukaenda kwao tukanani.
Mtavaa jezi ya Yanga mkienda kupata sare.
Sikia nikwambie,
Rudia tena unasema
Mtavaa jezi ya Yanga.
unavaa nini?
Ukienda kupata sare kule, mimi navaa jezi ya Yanga.
Haki ya Mungu GB64 utaivaa.
Lina tutakuja hapa.
Navaa jezi ya Yanga siku tatu.
Ukifanyaje?
Akienda robo mimi nahamia Yanga, namfuata.
Unasema
Namfuata mimi nahamia Yanga akifuzu akienda robo.
Unamsikia lakini huyu amesema nani
GB64 Simba watakutimua.
Nakwambiaje? Na wanitimue, lakini kama Yanga ataenda robo finali mimi nahamia Yanga.
Sikia nikwambie kaka yangu.
Atoboi hilo kundi.
Amesema hadi ya kwanza atavaa jezi endapo
Atavaa jezi.
Siku tatu.
Yanga ikidraw wapi?
Al Ahly Misri.
Kidraw Cairo.
Ikidraw Cairo, anavaa jezi siku tatu.
Siku tatu.
Ahadi zako. Ikiingia robo finali Yanga anahamia Yanga.
Nahamia Yanga.
Haya.
Nawe toa ahadi nawe Simba ikifanyaje?
Mimi siwezi kutoa ahadi kwa sababu gani?
Kwa sababu Simba ni kubwa.
Simba sio kubwa. Simba ina mpira wa ovyo ukilinganisha na wa mwaka jana, wa msimu uliopita. Yaani wa sasa hivi ni ovyo, lakini sema Simba wana technique.
Mmeweka ahadi sasa.
Lakini wanaweza kufika finali sasa hivi.
Nakwambia Simba hii mbovu inaweza kufika finali. Wana technique, wanajua nini, wamesha experience kwenye mashindano muda mrefu. Yaani unaangalia Simba hiyo hiyo mbovu ndio ina draw na kina Galaxy, ndio inafanya msimu huu uliopita huu. Simba ile ile mbovu. Yaani tulikuwa tutegemee kama ingefika robo finali, but ikafika robo finali. Wameshakuwa mwaka robo, but ni hatua wamepiga. One day wanaweza wakavuka wakaenda nusu finali.
Kwa hiyo inawezekana Simba wakafika paka finali.
Hamna, sio kwa kikosi hichi. Mimi nimesema watavuka haya makundi, wanaweza wakavuka makundi kwa timu yao mbovu, lakini sio kufika nusu bado. Subutu, subutu.
Yaani umesikia? Haya tulishawaambia, mimi nilishawaambiaga. Haya mashindano yanachezwa na wachezaji wakubwa wenye experience.
Kama nani pale?
Wachezaji wa Yanga, ngoja kwanza, wachezaji wa Yanga.
Nani huyo?
Mchezaji wenye experience ni watatu tu, Morocco, Lomalisa, Mele na Mkude. Hao ndio wamecheza klabu bingwa makundi. Waliobakia wote hawajawahi kucheza makundi klabu bingwa.
Wakina Azizi hawajacheza.
Kina wewe umeona Aziza azula zulula. Mechi ya kule kazula zulula na mechi hii alikuwa azula zulula. Max ndo hajulikani hata alipo, kaisaidia nini timu. Pacome yule kashacheza mpaka Belgium, kashacheza Uturuki. Ndio maana unamuona mechi kubwa zile ana uwezo wa kucheza. Umeelewa? Lakini waliobakia wote watoto hakuna wanachokijua. Ndio maana unaiona timu haina experience. Ulize aniambie sasa wanafuzu vipi?
Mnafuzu vipi?
Kufuzu kwenye nini?
Si kwenye robo? Unafuzu vipi kwenye robo?
Mimi kusema ukweli, kwa sasa mimi ni vigumu kutabiri kwamba tunaenda kufika robo finali au nisubirie utakuja kunioji mechi tukishamalizana na Medeama. Utakuja kunioji nitakwambia hapa tunaenda kufuzu robo finali au hatuendi kufuzu.
Na Lina unakiri kuwa huku mlipokuwa sasa kwenye klabu bingwa ndo kwa wanaume kwenye ligi ya kiume kuliko ile ya shirikisho?
Mikakati tu, mbinu, mikakati. Unajua nini kilichotufelisha ile juzi? Mpaka tukafungwa tatu.
Kocha Gamondi aliwaanzisha mabeki wawili. Mabeki wawili wametukosti kwa sababu gani? Wale wa Sile Bazdadi walikuwa wanapiga counter attack. Hizo counter attack unakuta yupo Baka na Dickson Job. Unakuta Baka ameenda kumzuia mtu wa upande wa kule, siwaga wanabaki kwenye mstari wa nyuma, wanabaki watu wawili. Kwa hiyo unakuta zikipigwa counter attack, Baka anaenda kumzuia wa kule na huyu anaenda kumzuia wa kule. Wakati kati anakuja kufunga, na unakuta pale viungo wote wakina Aucho, Mdaziri wamekuja kuzuia ndo wapo kwenye eneo la boksi, yanatokea makosa kama hayo, tunaadhibiwa. Lakini unaona amekuja kuanzisha mabeki watatu hapa nanili juzi ile na Al Ahly. That's why umeona kwenye eneo letu tumepelekewa mashambulizi, lakini alikuwa anafanyiwa saves na wale wapi mabeki kwa sababu walikuwa watatu wanagawana majukumu. That's why hatujafungwa magoli mengi. Kwa hiyo yale alikuwa ni makosa ya kimbinu. Tukienda tukachanga karata zetu vizuri kwa Medeama tutapata ushindi.
Maana asije akatokea kama ya pacha wenu Simba Sport Club kumtimua kocha kutokana na baadhi ya labda mmefungwa 3, mmedraw, mnaenda tena mnafungwa zaidi ya 5 au 4.
Unfortunately za ndani kabisa mimi nazozisikia. Nasikia kocha Gamondi amepewa mechi mbili. Mechi mbili tu.
Amepewa mechi mbili.
Amepewa mechi mbili. Kwa hiyo sijajua ni mechi lolote linaweza kutokea ninavyosikia, lakini amepewa mechi mbili.
Lolote linaweza likatokea.
But mimi I still believe on him. Kwa sababu amekuja na persistence nzuri, anapata matokeo kwenye ligi yetu 5-5 kwenye msimu ambao unaweza kusema Yanga imekuwa bora katika ufungaji wa magoli ni msimu huu. Haijawahi kutokea waga tuna magoli madogo sana, lakini tumekuwa na magoli, tunaongoza ligi tukifuatiwa Azam, tukifuatiwa Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni very marvelous.
Umesikia ndugu mwandishi?
Ndio jibu.
Ah bwana, wanajua hawa magoli yale 5-5, viongozi wao wanajua alikuwa anapatikana vipi, sio Gamondi, sio uwezo.
Sio uwezo kwa hiyo.
Na ndio maana wamempa mechi ngapi?
Mbili.
Mechi mbili.
Mimi nashangaa.
Yule mwalimu hata mimi na wasapoti viongozi wa Yanga. Yanga wana kikosi bora, isipokuwa wanaangushwa na mbinu za mwalimu. Mwalimu anacheza mpira wa kitoto. Klabu bingwa siku zote huwa haichezwi, inachezwa kibingwa bingwa, haichezwi kitoto. Mbinu alizotumia hapa ndio mbinu alitakiwa acheze wapi? Ugenini. Na mbinu za ugenini ndio alitakiwa acheze hapa. Yeye kageuza. Yaani ugenini ndio anatakiwa katafute pointi moja, yeye kaja kutumia hapa. Kachezesha mabeki watatu hapa, akawa anabaki na mabeki watano. Kule ambako alitakiwa kule sasa defense, kule yeye ndo ameenda amechezesha mabeki wawili. Kwa hiyo mwalimu unamuona kabisa kwenye mbinu hayuko vizuri, alafu mfumo wake unakuwa ni mmoja. Kwa moja kwa moja unaona kabisa kwamba wanafelishwa na nani? Wanafelishwa na mwalimu. Lakini hatulishawaambia klabu bingwa cheza kibingwa bingwa. Wanatakiwa wamfuate Robertinho wamchukue, ndo anaweza kaona ufalme wa klabu bingwa.
Bwana umesikia anasema mfuate Robertinho.
Robertinho, hebu tusikuchoshe mwandishi Robertinho atoke hapo.
Bwana ni Lina Yanga akiwa na husband wake, sije nikakuharibia ndoa nikisema hivyo.
Hivi kweli wewe umemuuliza amekiri hiyo ndoa ipo ni kweli au?
Ndoa ipo, ndoa ipo, ndoa ipo.
Eti umekiri? Bwana, kuna siku moja nitakuja nitafanya interview na hawa wawili, lakini tukiwa tunatema yai tupu, yani Kiingereza kitupu. Nadhani wamependana, wanaelewana kwa sababu wanatema yai vibaya mno. Huo umejipanga zaidi katika kuangalia hawa wadau wa soka kabisa. GB64 wa Simba Sport Club pamoja na Madam Lina wa Young Africa. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea maeneo ya Karume hapa, Unstoppable Karume, kwenye tawi kubwa kabisa la Simba Sport Club kutokea Mashwishu TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment. Asante.